Na mapigano makali yameendelea kuripotiwa jijini Khartoum nchini Sudan licha ya mapigano hayo kusitishwa kwa muda siku ya Jumapili ili kutoa fursa ya kuwasaidia waliojeruhiwa katika mapigano hayo yaliyozuka Jumamosi. Muungano wa madaktari nchini humo umeripoti kuwa watu wasiopungua 97 wameuawa na mamia kujeruhiwa katika mapigano kati ya vikosi kinzani vya kijeshi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP nalo limesitisha kwa muda operesheni zake nchini Sudan kutokana na mapigano hayo ambayo yamesababisha vifo vya wafanyikazi wake watatu. Na kama anavyoripoti Alice Diana, shirika la IGAD limetaka kusitishwa mara moja kwa mapigano. Rais wa Kenya William Ruto na wanachama wenza wa IGAD wakitarajiwa kuwasili nchini humo kutafuta suluhu.
Vita kati ya jeshi na kikosi maalumu cha mafunzo ya jeshi kiitwacho Rapid Support Forces RSF nchini Sudan vimeingia siku ya tatu Jumatatu hii. Ripoti za mashirika ya habari na za kimataifa zimeripoti milipuko na makabiliano mapya mjini Khartoum mapema hii leo, saa chache baada ya utulivu kuripotiwa. Mapigano hayo ni kati ya vitengo vya jeshi vinavyomtii kiongozi mkuu Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na RSF, kikosi cha askari mashuhuri kinachoongozwa na naibu kiongozi wa Sudan Mohamed Hamdan Dagalo anayejulikana zaidi kama Hemedti. Vita hivyo ni sehemu ya mvutano mkali wa madaraka ndani ya uongozi wa jeshi la nchi hiyo ambao umesababisha ghasia kati ya pande zinazohasimiana. Pande zote mbili zinadai kuwa zimedhibiti maeneo muhimu katika mji mkuu wa Khartoum kama vile ikulu ya rais, Marekani kupitia msemaji wake Antony Blinken ikitaka kusitishwa kwa vita hivyo.
We've also been in close touch with partners in the Arab world, in Africa, in international organizations. There is a shared deep concern about the fighting, the violence that's going on in Sudan, the threat that that poses to civilians, that it poses to the Sudanese nation, and potentially poses even to the region. There's also a very strongly shared view about the need for Generals Burhan and Hemedti.
Mapema siku ya Jumapili walisitisha mapigano kwa muda ili kuruhusu waliojeruhiwa kuhamishwa, ingawa haikubainika ni kwa kiasi gani walishikilia msimamo huo. Muungano wa madaktari nchini Sudan umeripoti kuwa watu wasiopungua 97 wameuawa na mamia kujeruhiwa, nalo shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP likisitisha shughuli zake nchini humo baada ya wafanyikazi wake watatu kuuawa, huku ndege ya Umoja wa Mataifa ikiharibiwa vibaya. Kwa mujibu wa taarifa ya mkurugenzi mtendaji wa WFP Cindy McCain, wafanyikazi hao walikuwa wakitekeleza majukumu yao ya kuokoa maisha ya watu huko Kabkabia, Darfur Kaskazini. Jumuiya ya Kikanda ya Afrika IGAD imetoa wito wa kusitishwa mara moja kwa uhasama kati ya pande zinazozozana nchini Sudan, kwani mzozo huo unadhoofisha maendeleo ya amani yaliyopatikana katika kipindi cha miezi 4 iliyopita. IGAD siku ya Jumapili ilisema inapanga kutuma marais watatu nchini Sudan haraka iwezekanavyo ili kupatanisha makundi hasimu ya kijeshi yanayopigana, huku Rais William Ruto wa Kenya akiwataka viongozi wa IGAD kuchukua msimamo thabiti kuhusu mzozo huo ili kurejesha amani nchini humo. Marais hao watatu ni Salva Kiir wa Sudan Kusini, Ismail Omar wa Djibouti na Rais Ruto.
To move with speed and conclude on this one matter, on the matter that is causing this whole problem. We provide a mechanism as IGAD, together with our partners, on how this single matter of integration of RSF is resolved. The timelines is resolved. We should not allow this single matter to torpedo the whole agreement and the efforts of many Sudanese people, Sudanese institutions, IGAD, AU, and the UN.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.